Habari Cutting Master.
Safi mambo.
Sema Cutting Master bana, mpaka kwenye msiba namuona yupo na toothpick.
Haya basi nimetoa.
Cutting Master, tukiachana na masuala kama hayo jokes, unajua natamani kujua pia Haitham unamwongeleaje kwa ufupi?
I say Haitham ni mtu poa sana. Kwa mtu ambaye kubahatika kuwa na ukaribu naye anaweza sio anaelewa hichi ninachokisema, lakini kwa mimi ambaye nimebahatika kuwa na ukaribu naye angalau sio sana, lakini ni mtu poa sana. Mimi nakumbuka alichukua clip yangu moja ya Simba, ile ambayo nimevaa jezi ya Simba, afu akaiunganishia akaweka ile nyimbo yake ya Maridadi ile alitoa remix na kina Dayo. Afu nikaja nimeona kama vile kani DM, ai bwana hii noma hii. Na mimi nikaichukua nikawa nimepost na nini. Tukawa tunapiga story hivyo na hivi bwana support na nini na nini, kwa sababu kani kumwangalia ni demu mzuri, anaimba vizuri sana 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 sana. Sema huyu anafaa kusupport, kwa hiyo tukawa tunamsupport tu hivyo kishikaji, kwa sababu sisi tunasupport wasanii wengi. Lakini ni mtu ambaye hata ukimsupport ana respond. Unajua kuna wasanii wengi tunasupport, lakini mtu haonyeshi hata kama anajali, unajua, lakini anaonyesha anajali, anakuja ofisini, kisha kuja sana ofisini na mume wake Boshen yule. Hii ni kiukweli, tuende mbele turudi nyuma, huwaga vizuri ya vidumu. Yaani aina fulani ya watu ambao yani ukishakuwa mtu poa sana huwa sijui inakuwagaje. Kwa jinsi alivyo yule binti hakupaswa kuondoka, kwa sababu pia alikuwa na ndoto zake nyingi sana ambazo anazipambania bado. Ni binti ambaye bado yani sijui nisemeje, lakini by the way kazi yake Mungu haina makosa, ila kaondoka mapema sana. Binafsi mimi nimeumia sana nilivyozipata hizi taarifa, kwa sababu mimi nipo pia kwenye group lake. Mimi nilianza kupata taarifa za ugonjwa. Mimi ni miongoni mwa wale ambao nilichangia mapema sana kwenye ile namba ya mwanzoni, kwa sababu silikuwa si tupo kwenye group moja kwa moja. Kwa hiyo tukasema inaweza ikawaje, mbona ilikuwa haumwi, kwa sababu nishachat naye sana. Kuna kipindi mimi nilio ni mwanangu, tunawasiliana sana. Sasa ile taarifa ya kuumwa kwake, wakati tunaendelea kujiandaa, nikawa nawapigia pigia washikaji zangu simu tukamuone hospitali, nikaambiwa kwamba hospitali haruhusiwi kwenda kumuona mtu yoyote yule paka yani zaidi ya ndugu zake. Nikajaribu kumpigia Boshen simu, akupokea simu ambaye ni mume wake. Baadaye tukawa tunasikilizia sasa, kwa sababu tayari, afu nikasikia pia serikali imeingilia kati, kasema safi, kama ni hivyo basi Mwenyezi Mungu atabless. Dua nyingi tukaendelea kupiga dua na nini, si unajua zile tena, sio watu wa Kiislamu bana, tunaendelea kumuombea mwenzetu na nini. Bwana, mimi mchana jana nimeletewa taarifa, sio kwamba nimeletewa taarifa, ni dogo mmoja alikuwa anafanya kazi akaniambia, bwana Haitham kafariki. Yani nilishtuka, yani haijawahi kutokea. Unajua tunasemaga kila msiba unatufunza, japokuwa wanadamu tunasahau sana, ila tujifunze kuishi, tujifunze kuishi, tuwe poa, afu tusiwe wanafiki. Unajua, tujifunze kuishi afu tusiwe wanafiki, sababu kiukweli nimejaribu kuangalia hata makomenti ya watu wanavyoongea huko kuhusu habari ya msiba sio na nini na nini. Ukija ukiangalia, by the way, hata wale wanao comment kuna wakati wana comment fact, lakini hata hao wanao comment pia kuna wakati wanakosea, wanasahau kwamba ni kazi ya Mungu. Alafu na pia kwenye kutoa msaada, sio mtu atoe msaada kila mtu ajue kama fulani katoa msaada huu. Huenda kawa tunaweza tukawa tunawalaumu wasanii wa Bongo Flava kwa sababu labda yote mbona walikuwa wamsupport hivi na hivi na hivi. Hii ni tatizo kubwa, ndio maana nafikiri wakawa wengi wamejitokeza kusupport kuja kwenye msiba na kumposti na nini na nini, lakini tujifunze kitu tu, tunamsupport mtu akiwa hai, kwa sababu mtu akiwepo hai aumpe ya time afu anafariki na unampa ya time, tunakuwa tu yani ni nothing, ni noma kabisa, ni mbaya.
Pengine kuna kitu gani cha utofauti ama cha kipekee ambacho hatukifahamu kuhusiana na nani Haitham ambacho wewe pia unakifahamu?
Yani mimi sina nachokijua sana kumuhusu, ila mimi nachojua Haitham ni mtu poa sana. Yani mimi nachokifahamu sana kwamba ni yule ni mtu poa, kwa sababu kwanza kabisa akiwahi kuonana nawe hata mara moja, unanielewa, unakuwa mshikaji wake, kwamba anaweza akakupigia simu, unajua, vipi mwanangu, kitambo sana sijakuona bwana, hivi, na unajua zile aidha, alafu ni mtu mwenye vibe, yani ana vibe sana, yani ni mtu poa, yani unajua mtu mwenye vibe, yani hajawahi kuaga hajisikii, ni mtu poa, yani da mwache Mungu ameitenda kazi yake, lakini tusije tukalaumu sana, tutajua tutakosea, tutakufuru. Acha tumpe maua yake, tumsifie, kwa sababu huaga mtu anasifiwa akisha kufa. Unaambiwa ishi ulaumiwe, kufa usifiwe.
Yule binti alikuwa ana deserve kusifiwa tokea akiwa hai kwa sababu ni mtu poa na alikuwa anahitaji support. Na ni kweli kwa sababu tulibahatika kumsupport, nafikiri lawama hizo hamna. Ila nani yule mtoto Haitham alikuwa analalamika sana kuhusu swala la watu kutokumsupport. Sana, yani sana, unajua maana ya sana. Kwamba kati mimi ipo siku nitatoka tu. Alafu na kuna siku alishawahi kumwambia mtu kwamba unaona watu hawanisupport kama hivi, lakini siku nikifa watanipost sana. Wallahi alishawahi kusemaga hivyo. Alafu unajiuliza kwamba tuache mama yangu, kwa sababu Mungu bwana, Mungu fundi bwana. Anakutolea kile unajua. Tuache mami.
Asante sana.
Mungu amlaze tu mahali pema. Naona watu wamekuja kwa wingi kwa sababu pia ni mtu poa. Yaani kila utakayemuuliza mtu, kila mtu atakwambia ni mtu wa vibe, mtu poa, mtu poa, mtu poa, mtu poa.
Asante sana.
Asante pia.